Inakuwaje Maima?
Ah, mimi niko fiti, nakuaje?
Karibu tena hapa Rick B.
Aha, kabisa bro.
Rick B ni kama imekuwa nyumbani.
Mnasema aje Rick B?
Sisi tuko fiti, tumeona jana umerelease kitu mpya.
Aha, kabisa. Aha,
Ngoma imekuwa poa, watu wamereceive vizuri na pia ina trend katika mtandao wa YouTube pale na kila mahali, station zote zinachezwa.
aha. Eh,
Siri ni ipi? Mbona watu wengine wanatoa ngoma lakini hawatrend kama wewe?
oh, nasema kwanza nashukuru mafans wangu kwanza amepokea fiti.
Eh,
Kitu kingine pia ni kuwapatia time.
yeah.
Si eti nimetoa ngoma leo tena kesho natoa ingine, kesho ingine unasikia Maima ametoa ngoma mpya.
Mm,
Ni poa pia ukitoa ngoma mpya, unawapatia time kidogo tu kwanza wanasikiza hiyo inawabamba.
mm, mm,
Ukiona kidogo ni kama hiyo nayo imeanza kuzeeka, unaachilia muziki ingine.
yeah.
Nadhani kidogo pia ni mzuri.
Mm,
Ni kama sasa kama saa hizi, huwezi kuwa umekula saa hizi uende ukipata chakula ingine pale umekula.
eh, eh,
Lazima ukuwe na time. Umekula lunch, ngoja sasa mpaka masaa ya supper.
eh,
Umekula breakfast, ngoja sasa masaa ya lunch. Yaani lazima ujipe time.
mm,
So hata kutoa muziki ama kutoa hata hizi video zako, lazima ujipe time.
mm, yeah.
Huwezi kuwa umetoa kitu leo, kesho umeachilia ingine.
Mm,
Lazima upatie watu time kwanza, wazoee hiyo umewapatia kama saa hizi.
yeah. Mm,
Penye nimewapatia time kwanza wakazoea, then ndio sasa nimekuja nimewaachilia zingine mpya.
mm,
Sasa ndapatia time kidogo tu kwanza wajibambe na hizo, soon waachilie video, ndio tukiendelea hivyo kama Easter ama hapo mbele kidogo waachilie ngoma ingine mpya.
yeah. Eh, yeah. Mm. Nimeona ni kama format yako unapenda sana kutoa ngoma hii iwe ya Christmas.
Mhm.
Eh.
Okay, ni mpango tu.
Mm,
Napenda sana kama mambo na Christmas kwa sababu hapo unajua nao ndio saa tuko kwa biashara.
mm, mm,
Ni mzuri kuwa na kitu tunaweza fanya wasee waseme wenyewe, si tunaenda kwa Maima, mbona tunaenda kwa Maima?
mm. Yeah.
So ni target tu, ni kujipatia target.
Mm, mm.
Lazima ucheze kama wewe na pia ucheze na akili, lazima ujue.
Yeah. Kenye watu wanataka.
Ningeachilia pia pale hata August huko mambo Oktoba, lakini niko na December itaweza kuwa fiti kwa sababu wasee watakuwa na mangu, watakuwa na free time ya kujibamba.
Mm, mm. Yeah. Mm,
So ndio sababu kidogo naona kama Maima napenda sana kuachilia ngoma zangu hapo kwa Christmas.
mm, mm. Good.
Aha.
Pale YouTube kutrend, audio peke yake kutrend inakuanga si kitu rahisi, lakini we umeachilia ngoma kwanza jana usiku, na hapo jana tu usiku ikaingia trendi, na saizi hata inaelekea kutrend namba 1.
Aha.
Watu wengi wanangojanga mpaka video, lakini wewe una trend mpaka kwa audio.
Aha.
Unafanya nini hiyo inavutia watu mpaka wanakuwa attracted na ngoma zako sana sana sana?
Aha.
Yeah.
Naweza sema kitu ya kwanza, wasee hunipenda venye mimi pia huwa treat, venye mimi pia huwapatia time.
Mm, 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 mm,
So naweza sema hiyo ni kitu moja inafanyanga wasee wana feel yenyewe Maima is the guy.
mm, mm, mm.
So hiyo tu kuinteract na wasee na kuwapenda pia venye tu wanakupenda inafanyanga tu wanapenda pia nini shughuli zako na wanapenda pia kitu unafanya.
Yeah. Yeah. Eh. Mm, mm.
Unaweza kuwa unaimba tu fit lakini wasee wanaona huyu msee hatukufeel.
How I feel.
Wewe ngoma yako ni mzuri lakini wewe mwenyewe hatukufeel.
Eh.
So ni mzuri tu venye unajibeba pia unapata yenyewe mafans wako pia unawapea time.
What? Mm, mm,
Kama ni yani hivyo tu naweza sema tu ni hiyo love tu ya mafans na pia kazi mzuri yangu yenye mimi God unipatie akili tu kidogo ya kumake ngoma mzuri, unapata wasee wanaipenda.
mm, mm. Yeah.
So naweza sema si ati kuna kitu kingine mimi huifanyia, ni hiyo love tu ya mafans na pia bidii yangu tu kama mwanaume na pia kama msanii.
Eh. Eh. Yeah. Yeah.
Eh bana.
Last album kulikuwa na ngoma ilikuwa inaitwa Ndeno Ndita. This album kuna ngoma inaitwa Wendo, na ni ngoma inaongelelea yani general people kabisa.
Mm. Mm.
Ni nini uliamua katika kila albamu yako utakuwa unatoa ngoma moja yenye inaguza everybody? Na this time imetouch sana mambo ya mapenzi, umeongelelea mambo ya watu kujiua, watu kuongea wakikosana. Ni nini hiyo unafanyanga ndio ulete watu pamoja?
Oh, unajua mimi kama kijana mdogo ama kama mzee napenda sana kuongelelea vitu zina happen.
Mm. Yeah.
Kama saizi ukiangalia mambo na mapenzi, wasee wanauana, wasee wanakatakatana, wasee yani wanafanya na vitu haziko yani.
Mm. Mm. Mm.
So ni mzuri kuongelesha, kuambia hiyo si solution.
Mm.
Kuna venye mnaweza kaa chini mkaongea na mkasolve.
Mm.
Si lazima mpigane, si lazima mkatumia visu, si lazima ukaati msee yani ndio ikue amekusikia.
Mm. Mm.
Hata unaweza ongelesha tu msee, tuseme amekosa.
Mm.
Unaweza muongelesha tu mwambie hii si fiti, sipendi hivi.
Mm.
Si ni wako tu atakusikia.
Yeah.
So mimi napenda sana kuongea vitu zina affect wasee kwa sababu pia zina happen.
Yeah.
Na hata ukisikia hii mimba ya wendo, hii ya mapenzi, mapenzi kwa saa hizi ndio ina trend sana kwa mambo na kuleta vituko.
Okay. Mm. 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 Mm.
So ni mzuri kitambo watu wafanye mavituko, mnakaa chini.
Mm.
Mnakaa chini mnaongea, mnaona hii itawaki kweli, kama haiwezi waki kabisa, then mnasare.
Mm. Mm.
Unamwambia si kwa ubaya, tumejaribu na haikuweza, tusare tu.
Mm. Mm.
Yaani si kwa ubaya, tumejaribu kama binadamu venye mngeweza, lakini haikuweza.
Yeah. Mm.
So napenda sana kwa albamu yangu yote nakuja kuachilia, kuna kwa tuna song moja ya kuongelelea life.
Eh. Yeah.
Eh manze.
Okay, outside watu walikuwa wanasema Ndino Ndite ni ngoma uliimba na walikuwa wamekuchallenge sana wakikuuliza, je, utaimba ngoma ingine ikuje kutoa hiyo? Lakini kulingana na venye hiyo ya Wendo iko imetrend, inaonekana pia itakuja kutoa Ndino Ndite. Ulitake sana time ya kutunga hiyo ngoma?
Na no, si kutake time sana. Kama vile unajua mimi kuwa busy na shughuli zingine, lakini kitu naweza sema pia nimekuwa nikifikiria hiyo sasa hiyo.
Na ilikupea pressure sana hiyo volume 16 kwa sababu 15 ilikuwa kali sana.
No, naweza sema unajua hiyo ni kitu niko nayo iko ndani yangu. Nasema ni venye mimi kuwa busy na shughuli zingine, lakini pia haikunipatia challenge. Kitu mimi hujipea ni time ya kuangalia sana ni nini ina happen mtaani, ndio enyewe hata ukitoa hiyo ngoma ya kuongelelea life, mtu anaona ah, enyewe huyu msee kama ameona kama sisi. Hata ukiuliza watu wengine tu wakwambie enyewe Maima ameimba hii song ya love imekuwa issue, watakuambia tu, wakwambie enyewe msee, hata sisi tukiangalia sisi si wasanii, lakini imekuwa issue, ni kitu ya kuongelelea.
Ni kweli.
Unaona, ni kitu nataka watu waongee, waone venye wanaweza kuleta solution, kwa sababu watu wamekuwa wakiona tu kitu wanaweza kusaidiana nayo ni kuuana. Mtu ukisikia fulani amekukosea, kama ni wife, kama ni girlfriend, kama ni boyfriend, unaenda umwekea sumu, unaenda unamuua. Yani hiyo ni kitu ningetaka sana tukue kwanza, before tufanye anything, tunaongea kwanza. Tunaona kitambo tu overreact, tunaweza ongea kwanza, tukaona kama kuongea kwenyewe kunaweza saidia.
Kuna solution. Oh.
So mi napenda tu kwanza kuangalia nini inasumbua sana mtaani. Naipatia time, naona hii ni kitu kweli inahitaji muziki. Kwa sababu najua muziki nao inatembea sana. Kwa sababu hiyo ngoma tumetoa jana, ukiangalia views zake na ina video, ukiangalia watu wameisikiza ni wengi sana. So that means the message imefikia watu wengi. Na ndio sababu mimi huangalia nini na happen mtaa, nakuja na wachapia muziki. Kwa sababu najua kama mnasikiza Maima, ni wazi hiyo muziki inafikia watu wengi. Bana.
About the videos, una release video kama lini? Juu pia watu wanangojea video sana.
Okay, so mambo na video, tuko busy na mambo na Christmas. Kama vile unajua tukianza show leo ni mpaka date huko second ama hata third ama hata fifth. So now unapata, let's say the video itakuja tu kutoka January 15, tunaachilia video hiyo latest na zile zingine labda hatujaweka video. So as soon as possible video itakuwa nje.
Before tujamalizia Maima, kuna video umetoa majuzi, I think last month, na imefanya vizuri, iliongelelewa sana, is a quality video. I think for the next coming video zote zitakuwa quality kali kama hiyo.
Ah, vibaya sana. Ukisikia since Maima, bro, nayo si mchezo. Tuna learn tu every day, tunajua something new, tunaendelea tu kugrow. Hiyo ndio kitu mimi huambia watu. So hatuwezi kuwa vitu tunakuwa tunafanya new year, unacheki? So lazima every day tunakuwa na something new na tunazidi kupanda. So hata kama video nasema Lilian ilikuwa noma, na nadhani hizi tunatoa sasa latest zitakuwa noma zaidi. Bana, kwa sababu kila siku tunazidi kulearn something new kwa industry.
Kuna ngoma umetoa imeitwa Matu Sikukuu. What are you planning kwa watu wa Matu? Kwa sababu ni kama umewaplania kitu kubwa sana hii sikukuu.
Alright, now about this song, si tu kwa watu wa Matuu, sitaki kuwe ni kama kwa watu wa Matuu.
Mashabiki wako wote.
Nimechoose kuiweka hiyo event ya Christmas
Ikuwe Matuu.
kwa Matuu, but si ati ni ya watu wa Matuu peke yake, watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, yani watu tu wako anywhere. Christmas mafans wangu wote tuna meet Matuu. So pale Miami Gardens itakuwa kubwa,
Na nini umewaplania? Kwa sababu kulingana na venye ngoma iko ni kama kuna kitu kubwa yani.
itakuwa fiti. Unajua mi kitu moja najiamini nayo ni kudeliver. Lazima ukisikia Maima anakuja, we expect hakuna disappointments. Pale hakuna kudisappoint. Pale ni kazi. So hata mafans wangu najua tushazoeana. Unajua tu Maima akiwaambia anakuja na analikuja na fujo, unangoja fujo. Na si fujo ya kupigana, ni ya gitaa bana. Bro.
Na muziki itaanza saa ngapi watu wajue wajipange?
Muziki pale tunaanza saa 6 mchana, tuipige muziki mpaka asubuhi. So pale itakuwa kubwa kutoka saa 6 asubuhi mchana yaani mpaka kesho yake date 26 ndio tutafunga muziki tuelekee place nyingine.
Maima, umekuwa ukikuja Rick B kila wakati na mafans wamekukubali sana. Hebu ambia kitu moja mafans wako wenye wanakusupport kila wakati.
Okay, mimi na mafans wangu tunajuana. Nikisema tunajuana namaanisha wanajua mimi ni msee wapenda sana. Hatunanga story mingi na wao. Najua wao ni mafans, nawapatia nafasi yao kama mselebu wao, pia wao wananipatia nafasi yangu Kama msanii wao. So fans wangu, tuzidi kusonga tu hivyo, na wapenda bure kama venye nyinyi mnajua, lakini pia si bure, napenda kwa sababu pia nyinyi mnanipenda na pia mnanipiga support manze. So tuzidi kusonga mbele pamoja, venye nimekuwa tukishikana mkono kama hiyo 2022 hata 2023 na kusonga mbele, tuzidi kusonga mbele pamoja. Kwa hiyo kijana wetu anajiita Rick Be TV, naye msisahau kusubscribe vile vile kwa Maima Official Music, msisahau kusubscribe. Thanks for the support, tunasonga mbele pamoja.
Ya mwisho kabisa, 2022 imeisha, 2023 ni nini tunategemea from Maima 2023? Swali ya mwisho.
Ah, okay. Kama venye unajua hakuna kurudi nyuma. Nimekuambia hata wacha 2023, hata kesho itakuwa noma kuliko leo. Hata wasi si 2023, kila siku mpya, yani hata the next minute inakuwa noma kuliko sasa tunaongea. So kila siku mpya na mambo mpya. Kila dakika mpya na mambo mapya.
Sawa.
Hakuna mchezo hapa. So kama 2022 imekuwa noma, 2023 itakuwa noma zaidi.
So 2023 tunakutafuta tena tukulete hapa Rick B.
Hata si 2023, hata unaweza patana before 2023.
Oh.
Usijali, usipeleke mbali sana. So sasa mkuwe na Christmas fiti, mjibambe.
Sawa sawa.
Na kuna kitu kingine napenda pia kuambia, hiyo hatukuwa tumeongelelea na sijui kwa nini umeisahau. Tukule Krisi tukijua January inakuja. Ukule Krisi ukijua kuna bills. Lakini msikoje kuja Miami. Miami mkuje kwa fujo, lakini tukule Krisi tukijua Jani inakuja, inakujanga na fujo, inakujanga na bills, inakujanga na mnaelewa tu. So tupige sherehe pia tukiangalia, tukisave kidogo, then tujue si ati Christmas ndo mwisho wa life. Kuna life pia after Christmas. Jitake care, hata ukienda show ya Maima, kwangu security iko sawa. Kwenye tu utaenda wenye hawataweza kufika kwa show ya Maima, ukuwe tu make sure uko safe. Watu wako wanakuhitaji hata after Christmas. Jibambe tu ukijua after Christmas. So tukule Christmas, tushike mwaka mpya, tukijua bado kuna life after hii sherehe zote, bado kuna maisha. Si ndio watu wangu?
Kabisa.
Iwabambe.
Okay. Thank you, Maima. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe to Rick Be TV na Maima Official. Bye bye.